Okay, na mtazamaji, ndo nimefika hii maeneo ya Kitale na hapa ndo walikuwa wamenituma ya kwamba nitafute habari na nimefika ndo najaribu kusoma soma hapa, sijui ndo kanisa ama ni nini, sijui ni nani atanielezea hii mambo kwa urefu ndo ajue ni kijana kuja kuja kuja. Kumbe kuna hapa kijana.
Niko.
Habari yako?
Nzuri sana.
Anaitwa nani?
Sheikh Patrick Wafula.
Mimi naitwa OLe George Msuruku, mtoto mkabo Nyela kutoka kule Narok, amekuja kutafuta habari huku Kitale.
Asante sana kwa kufika.
Ah, sasa ndo ametaka kuuliza wewe, hii ndo anamaanisha nini hii maandishi?
Hii ni CTI.
Aha.
Inamaanisha Capacity Training Institute.
Ongea kwa audible kidogo kwa sababu watu ya Narok anakusikia.
Inaitwa Capacity Training Institute.
Ehe.
Hii ni shule ambayo inafunza ufundi.
Era anafunza ufundi kama
electrical engineering, plumbing, kuna welding, na bado kuna hospitality, kuna food and beverage, service iko huko.
Aha. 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 Aha.
Bado kuna accounting na kozi nyingine nyingi.
Ehe. Hizo vitu zote. Haki ya kweli hii shule ni kubwa. Sasa mtazamaji, venye umesikia hii ndugu yangu hapa anasema kuna vitu mingi anajifunza hapa na hata kwa ushahidi tu ukiona yeye mwenyewe kweli ni engineer kweli, amevaa hii kipande anatembea nayo ya kuonyesha kwamba yeye ni engineer, anafanya plumbing, anafanya na hii ni nini peke yake anafanya hapa ndani ama kuna watu wengine wanaweza kuwa karibu atueleze?
Iko watu mwingine hapa ya dressing, beauty therapy.
Mtu wa beauty therapy.
Yeah.
Ah, kwa wapi itia mimi? Ah, ni msichana wangu mrembo.
Yeah.
Habari?
Nzuri.
Eh, unaitwa nani?
Naitwa Neligisa Mahani.
Nelikisita Mahani.
Yeah, nafanya beauty and therapy hapa.
Beauty and therapy.
Yeah.
Okay, na naonekana hata wewe mwenyewe ni mrembo kwa shiri ni kama shule yenyewe amekutengeneza, si ndio?
Yeah, wamenitengeneza sana.
Ah, hiyo ni mzuri na mimi nimekuja kuchukua habari nipelekee watu yangu ya Narok.
Yeah, niambie.
Sasa kando na hii urembo, kuna kitu kingine tena mnafanya?
Eh, nafanya hospitality na deal na upishi.
Una deal na upishi, mnapikia watu.
Eh, naweza Nakupikia na alafu nikuserve vizuri.
Anatengeneza morori mzuri rojo rojo kabisa.
Rojo rojo kabisa yenye unapenda. Una kitu yoyote mimi nakupikia mimi. Najua kila kitu kupika.
Ah, asante sana Nyelekeseta. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa anasomea kitu kingine hapa?
Kuna mu accounting huyu kijana, kuja kijana.
Ah, itia mimi. Habari yako ndugu yangu?
Sana sana mkubwa.
Kweli wewe ndio umeng'ara kwa hii shule kweli?
Ya.
Na anafanya nini wewe?
Mimi nafanya accounting course.
Accounting course.
Yeah.
Na hata wewe ndio unaona uko tofauti kwa wengine kwa shiri hata amenona nona mapua kabisa.
Hivyo ndani huko wanajali maslahi ya kila mtu.
Ah, hii shule anajali maslahi ya kila mtu.
Yes.
Ndio maana ananona paka mapua.
Ndivyo.
Ah, sasa unasomea nini hapa ndani?
Mimi mwenyewe nafanya accounting course.
Accounting, ehe.
Course ina deal na pesa.
Course ana deal na pesa.
Naam.
Ah, sasa mimi nashukuru sana kwa sheri hata wewe mwenyewe unaonekana ni mtu ya ofisi ofisi. Kwa sheri hata mavazi yako ni kama ni shule ya heshima kweli kwa sababu imewatrain mpaka na kuvaa, si ndio?
Ndivyo.
Sasa mimi ningelipenda ita ile mtu nimekuwa ya plumbing.
Hello bro.
Eh, ndugu yangu.
Yeah.
Sasa kwa haraka haraka at least watu ya Narok aone kitu gani mnafanya hapa, tunaweza tukaenda tu katuonyesha jamani, tuone ni kitu gani mnafanya ndio watu wengine wakuwe na interest ya kuja kuona ni nini hii watu wanafanyana.
Twende tuonyeshe iko huku.
Ni ndani.
Ndani.
Isikuwe mtaenda kule kuna mambo ingine nini kuna usalama?
Usalama iko.
Ah, sawa sawa. Twende. Kweli kweli naitwa technical.
Right.
Na hata maeneo yenyewe anakaa mzuri, yaani anakaa tu kama ile sehemu yangu ya Karen yenye nilinunua juzi. She. Ndo hapa.
Karibu hapa.
Ah. Okay. She. Kwani huku unatengeneza mambo unatengeneza? Rafiki, wewe ndo unafanya mambo na hapa. Sasa hii wiring, hii ndo nini sasa?
Hii ni circuit breaker.
Anaitwa circuit breaker.
Yeah.
Ah, sasa naye anafanya nini?
Hii naye inaweza kusaidia kama kuna wakati kuna short kwa nyumba.
Aha.
Inajizima.
Era, ai, na unafanya mambo kweli. Kwa sababu anaona kumbe mtu anaanzianga tu chini anakuja anakuwa mtu anafanya mambo makubwa huko nje ni hii tu.
Ni hii tu kazi tu.
Sasa unaambia watu wa Narok pia wakuja wajifunze kama wewe?
Naambia wote wakuja wajifunze. Huku sana tuna consider practical.
Ana consider practical. Yaani mnafanya ile kazi ya mikono sana sana.
Eh, hii kazi ya mikono ili kutoka huku nje unajua kazi.
Ah. Sasa hii mtu ya nani, huyu kijana alikuwa anasema anasomea accounting, ana wapi? Ah, rafiki, tuende pia utuonyeshe. Ah. Aha. Ndo hapa sasa. Ah, ndo naona ya arrangement iko sawa mtu ya account.
Eh, hii ni accounting.
Sasa Hii ndo klasi ya accounting.
Naam.
Na uongee na sauti kwa sababu watu ya kule Narok wanakuwa na shida ya masikio. Sasa aonyesha sisi tunasoma.
Yes. Hebu niwafunze kiasi.
Aha.
Hii ni two column cash book.
Aha.
Na hapa hivi iko na detail, cash na bank.
Aha.
Yes.
Ah. Amemaliza.
Yeah.
Okay, sawa, haina shida kwa sheri, hata ile mtu iko nje ameelewa tayari kitu ambayo unasema, na kama hajaelewa si akuje mwenyewe aone, si ndio?
Yes, sawa.
Kwa sheri mtu ukitaka anasema mfuata nyuki apata asali, si ndio?
Ndio.
Sawa, tumeshukuru sana. Hii msichana yuko wapi naye anaitwa Nilekisita.
Eh,
Ataonyeshana sisi pia kitu anafanya.
Eh, nitaka nikuonyeshe.
Ah, sawa sawa. Atatangulia kwa sheri pia.
Sawa, sawa. Kuja. Karibu, karibu nikuonyeshe yenye nafanya.
Aha. Che. Sasa hapa ndo mnafanyia maombi.
Hapana, si maombi.
Amfanyia hapa maombi.
Eh, ni kumassage watu na kuwatengeneza nywele na urembo kila kitu.
Ana kumassage ndo nini?
Kutengeneza
Hapana, she. Hata nataka kumfanyia mimi sasa hivi.
Hapana, nilikuwa nataka kuonyesha venye wanafanya, wanakutengeneza hizi mikono zinakuwa, yaani haukui na